Jana nilisikia Ruto akiongea ya kwamba hana pesa ya kulipa madaktari. Tunaambia madaktari, kesho mmeweka maandamano, hiyo maandamano iendelee, kwa sababu huwezi kutuambia kama rais ya kwamba huna pesa na saa yenye unavaa ni ya milioni 10. Uza hiyo saa, lipa madaktari. Huwezi kutuambia kama rais, kweli ulisema, Biblia inasema ya kwamba venye alisema ya kwamba baba anafaa awachie watoto wake urithi nzuri, good inheritance by investing, si ni kweli? And the same Bible says in Matthew 7:9 to 11, Biblia inasema ya kwamba if your son asks for bread, do you give him a stone? And if a son asks for fish, do you give him a snake? Kwa hivyo watoto wako ambao ni madaktari wameuliza, wapatie samaki na wapatie mkate, wapatie pesa. Hii Kenya ina pesa. Hii Kenya ushuru uliongeza, saizi unapata pesa mingi. Hii Kenya ulienda nje ukachukua deni, tafadhali pesa saizi iko wapi? Kwa hivyo lipa madaktari ili watu wetu wasikufe pale mahospitali. Ukienda katika hospitali watu wanakufa kwa sababu hakuna madawa, hakuna madaktari, hakuna matibabu. Kwa hivyo wewe kama rais, wacha kila kitu ambayo unafanya, shughulikia wananchi wa Kenya. Na ifai utoke hii Kenya kama kuna shida hii Kenya, si ni kweli? Bentie ng'ama nyalo mako ng'ani kaka make ni yawa. Kara wawacho wote.